Yaani kuambiwa sasa ni ndugu, hamfai kuoana. Nikamwambia basi tuachane. Jibu la mwisho aliniambia kama unakubali kuachana na mimi, yaani naweza nikakukili nikakutupilia mbali au nikajikili mimi. Ndio maneno yake ya mwisho. Yaani alikuwa yani kiakili mpaka kama vile ameshakuwa kama kichaa, yani kama kichaa fulani. Yaani kama mtu ni so mtu.
Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Mimi naitwa Shabani Kondo, ndio mwenyekiti wa kijiji hiki cha Matufa. Asubuhi alfajiri ya kuamkia leo nimepokea taarifa kwa simu kutoka kwa mwenyekiti wa kitongoji kwamba katika kitongoji cha Kichangani jirani na kanisa la RC kuna mtu amejinyonga. Ndipo nilivyoondoka kuja kwenye eneo la tukio nilipoelekezwa, nikakuta ni kweli kuna mtu amejinyonga. Huyu mtu nikauliza jina lake, nikaambiwa anaitwa Karimu Iddi. Ni kwao ni Singida, lakini amekuja huku kwa ajili ya kufanya kazi. Fanya kazi huku kwa muda mrefu, sio muda mfupi, ni muda mrefu, ni wa siku nyingi. Anakujaga anafanya kazi, anarudi Singida, anafanya kazi, anarudi Singida, lakini nikaambiwa alikuwa tu na mwanamke wake wanaishi naye. Sasa sijajua kitu gani kilichojitokeza mpaka ikafikia hatua ya kujinyonga. Tumefika kweli, tumekuta mtu kajining'iniza, kajinyonga, amekufa. Mwanamke alikuwa nyumbani amelala, lakini hata yeye mwenyewe mpaka tukio linatokea hajui, mpaka asubuhi ndio amekuja kugundua kwamba kuna tukio limetokea huko nje, sababu anajua mwanaume hayupo. Kwa kuwa hatujui, pengine walikuwa na ugomvi na mke au walikuwa na ugomvi na mume. Mimi neno langu ambalo nataka kusema kwamba tusiwe na hasira za haraka, tusichukue maamuzi ya haraka haraka. Hata ukigombana na mwenzako tu basi unafanyaje? Unachukua maamuzi ya kwenda kujinyonga au kujiua. Mimi nafikiri tutumie vyombo kuanzia ngazi ya kitongoji, ngazi ya kijiji, polisi wako, tuendeni kwenye viongozi tukaseme changamoto zetu, watatuita, wataturekebisha kuliko kuchukua hatua za kujinyonga.
Kwa jina naitwa Yusufu Masharia, mimi ni mkazi wa hapa kijiji cha Matufa. Huyu kijana matokeo yaliyotokea inamaanisha nilikuwa namtambua kwa sababu kuna kipindi cha nyuma alikaa kwenye mtaa wa kwangu nikiwa barozi. Kipindi ambaye niliokuwa nimekaa naye karibu, mimi sijawahi kuona anakunywa pombe hata siku moja. Lakini kuna kipindi aliyokuwa tumekaa naye akaniambia kule nyumbani kwao wametoka kwa kuhusiana, walikuwa na migogoro ya kifamilia. Jambo kama hilo aliwahi kuniambia.
Huko Singida.
Singida.
Muda gani alikwambia?
Ilikuwa ni mwezi wa 6 mwaka huu huu.
Naitwa Rukia Isa Mohamed, ni mwenyeji wa Matufa. Kwa kweli tukio hili sio zuri kwa vijana wetu, pale wanapokutana na changamoto, bora kumhusisha mtu angalau akawapa mawazo tofauti kuliko kuchukua sheria mkononi. Sio vizuri kwa sababu ni kijana ni bado ni mdogo na huenda ikawa ana familia au hana, lakini tayari familia inakuwa kwenye utata.
Na yani kuambiwa sasa ni ndugu, hamfai kuoana. Nikamwambia basi tuachane. Jibu la mwisho aliniambia kama unakubali kuachana na mimi, yani naweza nikakukili nikakutupilia mbali au nikajikili mimi. Ndio maneno yake ya mwisho.
Oldonyo Media, habari karibu nawe.